Hakuna ila ni Mungu mmoja so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Mcha Mungu ni nani?
Mcha Mungu ni mtu anayeacha maovu na kutenda mema kwa ajili ya Allah.
Quran iliteremshwa kwa muda gani?
Karibu miaka 23.
Tunaenda kwa Mubarak Emanueli, tuko katika mlango wa sala na maombi mengine. Kwa njia gani tunaweza kupata ucha Mungu?
Tukidumu sana maombi yetu katika sala.
Je, mtu anaruhusiwa kuomba katika lugha yake anaposwali?
Ili kuomba kwa unyenyekevu ni vyema mtu akajua asemacho. Hii inasisitizwa katika hali ya sajida.
Katika sajda mtu huwa ananyenyekea na anajidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Uso wetu ndio tunaiheshimu sana, yani heshima yetu ni uso wetu kama binadamu. Kwa hiyo tunapoweka juu ya udongo, juu ya ardhi, kumuambia kivitendo Mwenyezi Mungu kwamba sisi mbele yako si chochote si lolote. Kuna aina ngapi za sala?
Zipo aina nne za sala:
Taja aina nne za sala.
suna, farazi, wajibu na nafali.
Ndio, farazi, wajibu, sunna na nafali. Farazi ni nini?
Farazi ni sala zinazolazimishwa na Allah, hizi ni lazima.
Wajibu ni nini?
Wajibu ni sala anazowajibika kuzisali Muislamu.
Sala ya sunna ni nini?
Sala ya suna ni sala alizozidumu kuzisali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sala ya sunna ni aina ya sala ya nafali ambazo alizidumu Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam na hakuacha bila ya akiwa na safari au namna hii. Kwa hiyo sala hizo zinaitwa sunna. Sala ya nafali ni nini?
Ya nafali ni sala za ziada zinazoongeza ukaribu wa Allah.
Tunaenda kwa Khalid Sahi Wanangale. Vitendo gani ni farazi ukiacha sala?
Kila amri ni faradhi. Kwa mfano kumtii Allah na mtume wake na mitume wake, kutii wazazi, kutimiza ahadi, kulea vyema watoto, kupima sawasawa kipimo.
Taja idadi ya raka za sala ya alfajiri.
Faradhi rakaa 2, sunna rakaa 2.
Taja idadi ya raka za sala ya adhuhuri.
Sunna rakaa 4, faradhi rakaa 4, sunna rakaa 2.
Taja idadi ya raka za sala alasiri.
Faradhi rakaa 4.
Taja idadi ya raka za sala ya magharibi.
Faradhi rakaa 3, sunna rakaa 2.
Taja idadi ya raka za sala ya isha
Faradhi rakaa 4, sunna rakaa 2, kisha rakaa 3 witri.
ambayo ni wajibu. Tahajjud ni nini?
Ni sala zinazosaliwa kuanzia nusu ya usiku au usiku wa manane hadi kukaribia sala ya alfajiri.
Ukiacha tahajjud kuna sala nyingine za nafali?
Naam, kuna sala zingine za nafali zinazosaliwa kwa muda wowote isipokuwa nyakati maalum.
Sala ya nafali ina faida gani?
Sala ya nafali ina faida kubwa, ni kuongeza ukarimu kwa Allah.
Azana inatolewa wakati gani?
Kabla ya sala yoyote ya faradhi.
Adhana ni nini?
Adhana ni wito kuwaita watu kuja kusali.
Adhana inatolewa wakati gani?
Adhana inatolewa kabla ya sala yoyote ya faradhi.
Allahu akbar maana yake nini?
Allah ni mkuu kuliko kila kitu.
Ashhadu an la ilaha illallah,
Nashuhudia ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa ila Allah.
ashhadu anna Muhammadar rasulullah,
Nashuhudia ya kuwa Muhammad Rasulullah ni mjumbe wa Allah.
hayya ala swala, hayya ala alfalah, la ilaha illallah.
Njoni kwenye sala, njoni kwenye ufaulu. Hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah.
Katika adhana ya alfajiri, muadhini, yani anayeadhini anatakiwa kusema nini baada ya hayya ala alfalah?
As-salatu khairu minan naum.
As-salatu khairun minan naum maana yake nini?
Sala ni bora kuliko usingizi.
Mtu anayetaka kupata umakini katika sala afanye nini?
Asali sala kwa umakini na aendeleze maombi mbalimbali, na sala ya Mtume.
Tunaenda kwa Musa Njile. Udhu ni nini?
Uzu ni kuosha sehemu fulani za mwili ili kujiandaa na sala.
Niambie umuhimu wa udhu kabla ya sala.
Uzu ni faradhi, bila ya uzu sala haitasihi isipokuwa ukosekanaji wa maji au zuio la kiafya utumiaji wa maji.
Je, kwa sababu fulani kama sehemu inaoshwa mara moja katika udhu au mbili inaswihi?
Naam, ndiyo inasihi na uzu itakamilika.
Mambo gani inayotangua udhu?
Kutokwa na upepo au kujamba, kukojoa hata tone moja, kutokwa na haja kubwa, kulala usingizi, kusinzia, kutokwa na damu na kutapika.
Mambo gani yanayotangua swala?
Mambo yanayotangua uzu na sala yanatangua.
Je, mtu aliyevaa soksi azivue wakati wa udhu au la?
Ikiwa alizivaa baada ya kutawaza, hakuna haja ya kuzivua mpaka uzu ya sala ya insha.
Asubuhi mtu anaamka, kama anaoga aoge, kama hamna basi anachukua udhu na anaosha miguu wake, alafu anavaa soksi. Hiyo mpaka isha, hakuna haja ya kuvua na kuosha miguu. Atafanya masaa tu, ataweka mkono wake ambayo umeloweka. Umeelewa?
Ni uwezo wa Rabbana, wala hapana kushuku. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwayo aloteremsha kwetu sisi walimwengu, ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu kidogo na kuzidisha. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwayo aloteremsha kwetu sisi walimwengu, ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu kidogo na kuzidisha. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.